Wadau, quick video bana. Ile gari ya red nimeuza but nimeshika hii ingine hapa. Nimekuja hii place inaitwa Prestige Motors Car Arena. Cheki hizi mandai zote moto moto. Yeah. Wadau, mnaweza ona ka change. So wadau, ni aje ni aje? Yeah, huku UK. Cheki ndio tunaishia home sahi bana. Nitoe hii kofia. Ndio tunaishia home sahi bana. Gari imechange buda. Gari imechange tena. Fortunately ama unfortunately kwa watu wengine. Yeah, but kwangu fortunately gari imechange. So sahii niko kwa gari ingine. Ile ingine nilipiga bei na nilimake ka profit mzuri. Niliweka Facebook Market. Yeah, nikamake ka profit hapo hivyo. So nikaendea hii. So naenda kwa show vile nimeendea hii sasa. Yeah, so naenda ku skip hivi hiyo tu nikiendea hii. Alafu tena turudi nipige review ya hii ndai, walk around tour ya muone hii gari iko aje. Huku UK buda, nimeshika hii ndai tu sahi bana. Ile ya red bana nilipost Facebook Marketplace ikaenda bana the same day. Nilimake profit around 500, so nilibuy £4500 nikaiuza £5000, so nimake 5. So leo nimekuja tena Nottingham, nimeshika gari ingine, nimepata deal poa sana. So hii ni Mercedes Benz C200 year 2000, naona 62 plates hapo hivyo ni ya year 2000. Nimebuy £3500. Na hii place nimebuy inaitwa Car Arena Prestige Cars. Yeah, so ni place wana specialize na ma luxury cars. Yeah, so ndio nikaamua kubuy hapa hivi juu usually hizo place za ma luxury cars wanakuwa wamefanya maintenance vizuri, wanakuwa wamecheck gari proper kabisa. Yeah, so ndio hii hapa imetuleta hapa kwa hii Benz. Yeah, so nimei reset, kuna kitu ina reset driver profile hapo hivyo. Ndio nangoja imalize. Alafu ni nini? Alafu sasa ndio nianze kuiset sasa vitu zangu. So far inakaa ni kama inahitaji tires mpya za mbele, front tires inahitaji mpya. Pia hizi rims naweza badilisha niweke zenye maybe 18 19 inch wheels ndio ikae poa kidogo. Alafu niweke pia tires mpya. Haziko itakuwa do mob sana. Juu nimebuy cheap, wame deduct cost ya hizo vitu zote. So far inakaa poa. Acha nicheki. Oh, sijafungua boot. Bado hata sijui kuioperate vizuri kabisa. Juu ndio first Benz yangu ever. Yeah, so ndio hii ni ya boot. Cheki. Kwani inafanyanga kazi aje? Oh, okay, inajifungua. Ala, ala. Yeah, so boot ndio hii. Hey, boot ni kubwa juu. Cheki kile iko hapa nyuma. Hii ni quick car review. Ayo, wameniwekea spare wheel bana. Nice. Ya Continental na kit. So hiyo ni poa. Iko na mold kiasi, hii itabidi nimeisafisha vipoa kabisa. Hopefully haina, usually ikiwa na mold hivi probably ilikuwa na maybe ka water leak mahali. Maybe hizi magasket moja ama mbili zina leak. Yeah, but hiyo ni quick fix. Yeah, quick fix, haina haihitaji nini mob sana. Wacha nitoke kwa mvua bana, wacha nitoke kwa mvua bana. Tutafanya full review nikishafika home. Sasa niko na like 4 hour drive back home, so tupatane. Yeah, nimeibuy place inaitwa Car Arena in Nottingham. Nottingham kuna tundai bana. Juu I think the past two cars bana zote nimebuy Nottingham bana. Yeah, ni Benz mzee, Benz Polite ni ya 62, hiyo ni 2012. Yeah, ni 2012 Benz C200, na CW200, C200, sorry, yeah. C200 inakaa hivi all round, safi sana. Yeah, basically ni hizi taya, naenda kwa show kwa nini hizi taya mzee sana, so hence price yenye nilibuy. Nilibuy £3500, so hiyo ni cheap, relatively cheap. Nili manage kubargain, otherwise ingekuwa around 4500, but taya.
Hiyo ni inge include kama angeniwekea taya mpya. So nilimwambia awache tu hizi taya, mimi nitajiwekea taya. Kafanya 3500. Nimecheck online tires ni around £300. Hiyo ni pesa kidogo. So as in kidogo, like relatively. So yeah, hizo naenda kureplace tu, iko na parking sensors, kila kitu. Yeah, ni Benz tu kama kawaida. Alafu hebu tucheki ndani. Yeah, ndani ni safi safi sana, safi sana. Nataka kuweka CarPlay. CarPlay hapa hivi juu sahii iko na tu Bluetooth hii ya kawaida, hii system ya kawaida. So CarPlay naenda kubuy module fulani inaitwa CarPlay wireless module, inaingianga kwa hii slot hapa hivi chuch, hapo hivyo. Nimechekia online huku UK wanauza like £150. But nimecheki nini Temu, si Temu, AliExpress wanaiuza £60. So naenda kuibuy huko hivyo na iko chonjo. Alafu ni change hizi brake pads niweke za silver, hizi mapads niweke za silver. By the way, niling'ang'ana kuweka hii gari on handbrake. Sikuwa, nilikuwa nafikiria handbrake maybe ni ka button mahali hapa hivi ama nini. Kuna hii parking hapa hivi, but hii ni ya kurelease handbrake. So nilikuwa nashindwa mtu anaweka handbrake aje? Juu mimi sijawahi endesha Benz. Kumbe ni hii hapa aka ka pedal kadogo hapa hivi. Yeah, unakakakanyaga hivyo na inaweka handbrake. So hiyo ilikuwa kitu funny sana. Yeah, I think nilipark petrol station bila kuweka handbrake until nika Google gari vile iliroll kiasi tu hivi, nika Google where is the handbrake on Benz, ndio nika get. Yeah, so yeah, center console hapo hivi noma sana. Hizo ma USB ziko hapo, but ziko place inconvenient kidogo. So hence kwa nini nataka kuweka CarPlay ndio ikuwe wireless, nisikuwe kila time nafaa ku connect simu hapa hivi. Yeah, so inakaa hivi, ni safi sana yani, hii gari ni safi sana, imenibamba tu sana. Yeah, imenibamba tu sana. Cup holders, yeah, imenibamba tu sana sana sana. Yeah, na ni hivyo. Cheki Benz, hebu cheki boot iko aje. Hata nilisahau boot inafunguliwa wapi. Oh, wacha kwanza cheki engine huko hivyo. Engine pia niliona ni safi. Aka ka latch kako kamejificha hapa ndani. Ndio hiyo. So acha cheki engine inakaaje. So engine ndio hii, safi sana bro, sijaiona engine safi hivi. Hapa kulikuwa na ka vibration kiasi. Hii kitu, hii cover ilikuwa inatoa ka vibration, so nikaweka hii tissue hapa hivi. But nitai fix baadaye. Yeah, safi sana bro, safi sana. Tuone hii oil hapa hivi inakaaje. Kitu ni tight. Yeah, so hapa hivi inakuwa muhimu una check ukiona kitu inakaa kama yogurt hivi, mayonnaise, hiyo gari imekufa. Yeah, so hii ndio kwa kitu ya kwanza una check ukibuy gari. Check hii oil cap. Yeah, una make sure hakuna vitu za white white, ma particles za white white hapo hivyo, zitamaanisha kuna shida. Yeah, so everything iko sawa hapa hivi, ilikuwa imefanywa service, kila kitu iko chonjo. Cheki vile ni safi. Acha niangalie hii belt. Hii belt I think itabidi nimebadilisha. Sitaki ma mishaps. Yeah. Yeah, hii belt haika mpya, although inakaa ilibadilishwa frequently. Service history ni ya Mercedes Benz dealer kwenyewe, so inakaa iko ilifixiwa hapo hivyo, but nitaichange tu just in case. Manze hii engine si ni kubwa. Engine ni kubwa. Yaani gari nusu ni engine peke yake bana. Yeah, so yeah, alafu hizi vitu nataka kuzipaint black, matte black, hizi vitu zote hapa hivi. Yeah, alafu pia wheels nataka kuzipaint matte black, niweke taya mpya. So taya mpya probably nitaweka, acha nione kama kuna slot leo. Yeah, niweke taya mpya. Then hizi ni paint black. Yeah, pure black kit kabisa. Yeah, so hii gari ikwe chonjo. Yeah, hebu tucheki boot hapa hivi nyuma vile inakaa. Boot ndio hii, iko na vitu zangu za jeshi hapa hivi. Yeah, but boot ni spacious, ni kubwa. Hii ni helmet yangu. Situmii tena. Jana nilikuwa na shoot pistol. Ndio maana hizi vitu ziko hapa. Hebu nitaweka kapicha hapo vicheki nikiwa kwa mapistol huko hivyo. Hii I think hii ni fuse box. Yeah, nice. Fuse box ndio hii.
Yes, nice, nice, si mbaya. Yeah, kuna kitu ingine notable huku hivi. Spare wheel iko hapa chini. Spare wheel ndio hii hapa chini. All of that. Kuna first aid kit ya Mercedes Benz. Yeah, overall, yeah, wameniwekea vitu poa poa tu. Wameniwekea vitu chonjo. I think tabuy nini mpya, tabuy hii kitu mpya. Kae poa kiasi. Yeah, but yeah, hii kitu ni iko chonjo kabisa. Yeah, so wacha tufike, wacha turudi mtaa ni washow. Yeah, wacha turudi kwa hao ni washow. Sasa process yangu ya kubuy na kuuza magari, yeah, nitakuona like hizo interactions. Juu huku hivi mi huuza kila kitu on Facebook Market. Yeah, ina na kwa hiyo biashara mi huuza tu vitu na buy, natafutanga vitu cheap, nazi upgrade, alafu nazirusha pale Facebook Marketplace, nazirusha eBay, wapi kwingine nauzanga hizi vitu. Nauzizanga kwa Mashylock. Sometimes Mashylock wanakuanga wajinga. Na buy kwa Shylock mmoja, alafu napeleka kwa Shylock mwingine na iuza for profit. Yeah, so hizo ni vitu mahasla tu. So mi nakuanga yani na kwa msee wa biashara tu, yani nilikuwa nauza insurance nikiwa Kenya. So hiyo damu ya kuuza insurance tu iko ndani, inanipatianga adrenaline sana. So nikiuza kitu on profit tu inanipatianga tu adrenaline. So yeah, hiyo ndio maana sana mimi hushinda nikibuy magari alafu nauza. So na buy, naeka face, na upgrade tu kitu kidogo, napiga picha fiti sana, naiosha, na change tu very vitu slight, vitu very small, alafu zinafanya hii increase value, alafu naeka Facebook Marketplace. Watu wa Facebook Marketplace huku hivi wana buy bana, wanafikiria ni bargain mbaya sana. Yeah, so hii moja hii najua nita make something. So nilibuy 3500. I'm hoping to make around 6,000, minimum 4,500. Juu naona Facebook Marketplace hii gari ni ya 2012 na naona Facebook wanauza za 2010 wanaziuza 4500. So definitely hii ya 2012 to make a bit something more than that or around that area, as long as nime make at least £1,500 profit, mi sina shida sana. Yeah, so wacha tufike home pale mtaani waonyeshe process yangu, expenses, interactions. Yeah, mjue hizi vitu zinaendangaje, at least ukikuja UK, yeah, utajua hizi story. So yeah, tupatane.
Yeah, wadau, so tumerudi keja. So sasa nataka kuwa show process yangu vile mi get hizi magari, alafu vile nazilist Facebook Marketplace. So kwanza wacha ni washow Facebook Marketplace yangu, history yangu, seller profile yangu. So seller profile yangu inakaa hivi. So ndio hapa hivi, hizi ndio hizi magari zote zenye nimekinda. So unacheki hii ya red yenye nilibuy 2016 DS4 Crossback. Nilikuwa nimelist for. So trick ya hizi masite, unaona hapo nimeweka listed sold 5199. So trick ya hizi masite, unaweka the price ingine inflated, so unaweka kama 5500, alafu after some time unai discount to the actual price yenye unataka kuiuza, so unaweka like 5000. So kwa website itaonyesha discounted by 30%. So itafikiria ita confuse huyu mse mwenye ako interested kufikiria ati ume discount hii kitu, so atake kuibuy mbio mbio before iende. Yeah. So hiyo ndio trick yenye mi hufanya. So kama kwa hii sasa unaona niliweka 5500 sale price, alafu nikai discount to 5199 na msee akaibuy mara hiyo. Hapo hivyo kando kwa marketplace unaona chat zangu nikitafuta magari. So unaona chat na wasee nikitafuta magari, wengine nikiwauzia. So nitawaonyesha vile na chattingi nao wasee. Juu wasee sometimes nataka unakuwa aggressive kiasi, especially with magari. Lazima kuwe aggressive hao wasee wa huku hivi, juu wanaweza kukukula mbaya sana kama hujui. Yeah, so hii ingine 2011 Citroen C4, hiyo ni ile yenye niliuzanga, ile yenye ilidedi. Walikuwa wanani offer 250 but nilimanage kuiuza 700 hapo kwa Facebook pia. So once nimeget hizi magari, mi hurudi tena hapa kwa browser. Kuna hii app napenda kutumia hapa UK. Unaona lips yangu imecrack bana, homa bana, homa ni mbaya huku hivi winter time. So mi huenda hapa hivi na search Vehicle Smart, Smart, hii ndio app yenye natumianga kusearch magari. So ndio hii hapa hivi. So una search tu registration ya gari yenye uko interested kubuy. Hii app inafanya only in UK. Yeah, so si search magari za Kenya haitatokea. So ni UK peke yake. So nikiweka registration ya hii gari KN62 EHJ. So ukisearch hivyo unaona inakuonyesha hizo manini zote. Taxed, imelipiwa taxed. MOT ni annual inspection, imefanywa pia, ina lasting one year. Also tax ina last one year. So unaona hapa hivi ni Mercedes Benz C 2012, 12 years old, silver, diesel, nini nini nini. Alafu hii MOT summary ni performance ya hii gari, like maintenance nini, hizo madhogodhanio zote zenye hii gari imekuwa nazo, ma breakdown, kila kitu, vitu zenye zinafaa kufiksiwa. So the more iko green, the more greens iko, the better. So as unaona hapa hivi kwa hii haina ma greens mingi, iko na greens nne. Hizi zingine zote ni ma red na ma yellow. So hii ni history mbaya sana for this car, but naenda kuwa show kwa nini nilibuy even though haina ma greens mob. Sometimes kitu yenye inafanya isikuwe na greens mob ni kama ukiona hii latest MOT, hii the first yellow yenye si green, unaona the only thing ilifanya isi fail, isikuwe green ni hii. So tire worn close to legal limit, front tire worn close to legal limit. So inamaanisha hii kitu haikukuwa green only because of tire, which ni kitu fixable mbio sana. So ni kitu naenda kureplace saa hizi, nikireplace hizo tire zote saa hii, hii kitu inaenda kuwa green. So that itafanya hiyo gari kuwe even better. Yeah, so the other thing, wacha tuangalie ingine hapa ili fail because hii ni near roll bar anti leakage, roll bar no longer prevents ingress of dirt. Hizi zote zilifixiwa. So unaona ili fail hapa. Mwenye alikuwa nayo hii time, mimi sikukuwa nayo, I think ni dealer ndio alikuwa nayo. So unaona alibuy hapa ikiwa na green, alafu ikatumiwa for those one year, for around one year, ikapata hizi mashida. But huyu dealer akafix. The only thing hakufix ni tire, hakuweka tire. Naona hawa wasee wote hawaekangi tire mpya, wote tu wanashinda wakiweka. So yeah, tire peke yake ndio hakuweka, hizi zingine zote alifix. So tire naenda kuweka, alafu the next MOT naenda kufanya, nitafanya fresh one, fresh MOT, inaitwa inspection. Ndio hii kitu ikuwe green, alafu ndio nirushe kwa market. Ndio hii gari ikuwe safi, niweze kupata price safi sana. Yeah, so I think nitaipeleka kwa Benz, although Benz kufanya hizi vitu ni XP, but yeah, haina noma sana. So naenda kuonyesha price ya tires, vile mi hupata tires. So tires mi huenda huko kwa National Tires, huku ndio mile place yenye mi hupenda kubuy tires. National Tires hii ni UK. So na click hii link hapa hivi mbio mbio, acha ni make sure mnaweza ona. Alafu na type registration KN62 EHJ. Postcode wacha niweke IP30 1HF. Takuweka tu just a random postcode, yeah. So yeah, nimeweka random postcode. So unaona imetoa details za hii gari huku hivi, everything is connected. Ukisha type number plate ya gari, hizo details zote zinatoka. Ziko, everything ziko from the government website, all details for vehicles. Yeah, so hauwezi feature any. Kama unataka kubuy gari, sija hujui any issues, haujui history yake, wewe una type tu number plate online na una nini. Kama una import gari pia from UK, jaribu kupata the previous registration number ya UK, alafu isearch hapa hivi, ndio utapata hiyo history hiyo magari. Gari zingine zinakuwa kwa ma accident, wana fix alafu wana export to Kenya. Yeah, so hii ni the quickest way kujua. Yeah, so hapa nacheki tires, ni 16 inch tires. Ningeweka, wanasema inaweza chukua hadi 18 inch tires, but sitaki kuweka 18 inch tires. Zinakaa poa kwa gari, but zinaharibingi suspension sometimes huku hivi. Ka gari iko na potholes, hazitoi hiyo, hazipei gari hiyo cushioning. Ukipita kwa potholes ukiwa na 16 inch tires ni nono, so zinapatia gari hiyo cushioning kiasi from potholes nini, alafu zinafanya drive ikuwe smoother. But ukibuy hizi ma 18 inch, kataya ni Ni konde, so haipei gari hiyo cushioning. So ukipita kwa pothole una feel zote krr, krr. Alafu after like a few months suspension iko na shida, more garage costs tena. So yeah, so nitachukua tu hii 16. So search this size. Hapo una buy tu the cheapest tires, maana una filter na low to high. Unaona hapa tire ni 49 49, hii ni kama 8K per tire. So unachagua tu the cheapest tire, I making any difference really. Maybe auto green, but hii Sailun ndio mi hupenda kubuy, juu iko na, so unaona hapa weather rating ni B, alafu fuel consumption ni C, so iko poa sana. Hata hii ni B na C, so hizi ndio mi hupenda kubuy. So tire nne itani cost 235. Wacha ni add to basket, £235 for 4 tires. Mi hupenda pia kuweka front wheel alignment, unaichapa tu hapo hivyo. Alafu kuna hizi services hapa chini wanaekanga for free. Unaweza weka wheel balancing for £6. Unaweza weka kama nini ya hiyo tu ndio wameweka hapo hivyo. So yeah, so total inakuja £304 for all four tires, tires zote nne za hii gari kureplace. So hiyo ni do kidogo sana. Nilikuwa nafikiria since ni Benz, itakula pesa mob sana kwa tires juu ni like a luxury car in quotes, yeah, but haikuli do mob sana. But hii ni vile nimechagua the cheapest tires. Nikichagua tires expensive, like brand expensive, wacha nirudi huku kwa expensive brands muone. Nikifilter hapa na high to low, unaona Bridgestone, ile gari yangu ingine ilikuwa na Bridgestone. Cheki 187 per tire, hiyo ndio mob. Continental 182 per tire, Auto Green 187, 181, Pirelli 170. So hizi ni do mob sana, siwezi buy. Utabuy tire bana ikuja almost half value ya gari. By the way, nataka kuonyesha nini, kule nilibuy hii gari. Wacha niwashow kule nilibuy hii gari. Nilibuy hii gari hii website. So wacha ni Google hapa. Inaitwa hii website ilikuwa inaitwa aje? Car Arena. Car Arena. I think nimewashow kwa vida. So Car Arena iko wapi? Tafuta website yao, ndio hii, Nottingham. So hapa ndio nilibuy. Wanadealingi na luxury vehicles. Yeah, so hii the reason kwa nini nilibuy kwa hii website ya inadeal na luxury vehicles ni juu hizi ma luxury dealer wana take more care for hizi magari. Ukibuy kwa dealer hivi hivi, wana au ni profit tu, kuuza kuuza, wafanye maintenance nini, but hawa luxury dealers wanakuanga na reputation ya kukeep, so hawataki kuuza gari yenye itaenda idedi ama ikuwe na ma issues, so wana make sure hii gari wamekuwa wamefix vizuri. So takuwa show, sijui kama washaitoa, but check hizi, ndio hii bado iko, hata hawajaitoa kwa website yao bado. So acha ni click. Yeah, so naona hii gari bado ndio hii. Nilibuy 3500, nilipa cash, but huku hivi kama unaweza kuwa na option ya kulipa monthly £79, but interest yao inakuwa crazy. Diesel, 117,000 miles, automatic saloon, nini nini nini. Hizi ni vitu zingine. So hizi ni features zote zenye ziko kwa hii gari. We pause video uzisome, mi sitazisoma everything, but yeah, unajua hizo features tu za Mercedes Benz. Alafu picture ya hii gari, pictures, so ndio hizi hapa hivi. Yeah, nilicheki tu hivi nikaona hii gari iko chonjo. Alafu unaona, cheki interior. Yeah, alafu pia unaona, nitakuonyesha ndani ya hii dealership muone showroom. Cheki hizi gari zenye wanauzanga hapa hivi: Bentley £109,000, Bentley Continental £104,000. Bentley ni like the worst car unaweza buy. Yeah, juu ndio maana zinauzwa saizi hizi gari zinauzwa 100,000, but the initial price ilikuanga I think 250,000, yeah, but hiyo company, maintenance, kila kitu mbaya sana. So hizo ni hizi luxury cars mbaya sana. Una BMW, BMW ziko poa, depreciation zina depreciate mbaya sana, so siwezi buy. Na sasa mimi trick yangu ni kama una buy luxury car, buy kama isha depreciate ile yote kabisa na iko na maintenance record poa, ndio usisuffer na depreciation. Kuna neighbor yangu hapa hivi amebuy Volkswagen Polo 2023, alibuy £28,000 Na hata hatujamaliza one year, imekuwa 10 months. Sasa hiyo gari ni worth £15,000. Ame lose almost £18,000 in a span of 10 months. Yeah, so hii dealer iko na magari, cheki Porsche 718, nini, Audi RS nini. Yeah, so yeah, hii dealer iko poa sana. Cheki Volkswagen Golf 31,000. Hii hata usijaribu kubuy, nani ya 2022 ita depreciate like immediately, umedrive tu hivi na ime lose value yote. Benz ECQ, ECQ, hey, Benz iko cheap ni aje? 2021 wanauza 30,000. Hii lazima iko na probably kitu hii, si, unless ni electric. Electric vehicles huku hivi pia ni cheap but watu hawapendi. Yeah, Golf 29,000. Yeah, so yeah, hapo hivyo ndio mi hubuy gari. Kuna kitu nilikuwa nataka ku upgrade kwa hii gari. Nataka kuweka, acha niweke AliExpress. Nilikuwa nimewambia nataka kubuy Apple CarPlay. Apple CarPlay kwa hii gari. Ako ka module nilionyesha hiyo slot mahali inaingia. So acha ni cheki hapa. So Apple CarPlay module ilikuwa inaitwa Beka or something. Acha nione kama nitapata picture. Ah, si ndio hii hapa hivi. Hii ni AliExpress, sometimes kuna vitu cheap hapa hivi. So £69. Yeah, aka ka module ndio nataka kubuy. Kanipatie Apple wireless Apple CarPlay. Yeah, instead of kutumia my USB kila saa. So aka ka module £69. Wacha nikimaliza hivi ndio naenda kuibuy. Ikuje mbio mbio. Iko na reviews poa hapa hivi. Although imetoka China but reviews ziko chonjo kabisa. Yeah, so yeah, naenda kuibuy. Nitatafuta maybe cheaper nione kama nitaget. So yeah, hii ndio imekuwa video ya leo. Yeah, so new car, naenda kuisafisha nipige ma upgrades kiasi, alafu ni post Facebook Marketplace. So nitawapea updates nikiiuza, but sitaki kuiuza, nataka kukaa nayo at least one year. Yeah, iko poa. Nime like hiyo feeling. Yeah, so yeah, nataka kukaa nayo at least one year and then but ndaeka tu market just in case niweke price ingine inflated kabisa, nione kama kuna mjanja mwenye ataibuy. Yeah, so in that case, yeah, tupatane kwa next video huku UK. Peace out.